Nyingine, ndugu mtazamaji wa vipindi tofauti tofauti kutoka Mkulima Smart Initiatives. Kwa majina naitwa Thabiti Katelanya, ni mdau wa Mkulima Smart Initiatives. Leo hii tunakuletea makala mpya kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku kwa njia ya keji, ikimaanisha vizimba. Keji hii unayoiona ni keji kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Ndani ya keji hii unaweza ukafuga kuku wa aina tofauti tofauti, ambapo keji hii huwa inawekwa ndani ya banda ambalo lenye kujengwa baada ya kuwa umeshatengeneza banda yenye uwezo wa kupitisha hewa. Ndani ya banda hilo unaweka keji. Keji hii ina uwezo wa kufuga kuku 30,000. Floor ya juu ina uwezo wa kuweka kuku 10,000, katikati 10,000 na chini 10,000. Hao ni kwa kuku wa mayai. Pia keji hii ina uwezo wa kufuga kuku wa nyama, broilers. Sambamba na hilo, una uwezo wa kufuga kuku chotara, nikimaanisha unaweza ukafuga kuku Sasso, unaweza ukafuga kuku broiler, unaweza ukafuga kuku Malawi, unaweza ukaweka kuku wa Israeli. Hizo zote ni aina za kuku ambao ni chotara. Pia unaweza ukaweka parent stock kwa ajili ya uzalishaji wa mayai kwa ajili ya kwenda kutotolesha kwenye mashine ili uweze kutoa vifaranga vilivyokuwa bora. Keji hii ina mifumo tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa ina mfumo wa chakula. Mfumo huu unaoona hapa ni mfumo wa kuwekea chakula, ambapo utakapokuwa umeweka chakula, kuku wana uwezo wa kuja kula bila kuonyesha ushirikiano au ushindani wa aina yoyote. Pia kwenye keji hizi kuna mfumo wa maji, mfumo wa maji ambao unamrahisishia kuku kwenda kuchukua maji, anakunywa maji bila kuwa na ushindano wa kuku wa aina yoyote. Kwa nini mifumo hii ipo na ni madhubuti kabisa? Mifumo hii imewekwa madhubuti kwa ajili ya kupambana na changamoto za ufugaji wa kuku. Sambamba na hilo, pia tumeweka mfumo ambao utakaorahisisha kinyesi kisikae ndani ya keji, kinyesi kinashuka chini kwenye tray maalum ambazo zitakusanywa na kupelekwa dampo ili kuhakikisha kwamba tuna control ueneaji wa magonjwa kwa 100% ndani ya banda letu. Ndugu mtazamaji, vile vile keji hizi ni keji imara ambazo zinasaidia kupunguza maambukizi ya magonjwa ndani ya banda. Hususan wafugaji wengi wamekumbwa na changamoto ya magonjwa ya upumuaji CRD, Chronic Respiratory Infection, pneumonia inayosababishwa na mlundikano mgandamizo wa hewa chafu ya amonia inayosababishwa na bakteria wanapokwenda kuozesha kinyesi cha kuku wanapokuwa wanakikalia au kukanyaga eneo husika. Lakini kwenye mfumo huu kinyesi kuku hawezi kukalia, hawezi kusimamia, kinaenda moja kwa moja eneo husika na kukuweka salama dhidi ya magonjwa tofauti tofauti. Pia utaepukana na ugonjwa wa typhoid, utaepukana na magonjwa ya kipindupindu cha kuku, kolera, utaepukana na ugonjwa wa mharo coccidiosis ambao huenezwa haraka kwa njia ya kuku kudonoa kinyesi cha kuku ambaye ameshaambukizwa au mwenye ugonjwa huo wa coccidiosis. Vile vile pia kuku hawa wanapokuwa wanafugwa humu, unarahisisha kuku aweze kutaga yai lililokuwa bora, yai kwa ajili ya biashara lililokuwa nzuri, lenye ukubwa mzuri kutokana na chakula imara madhubuti utakachokuwa unawapa. Vile vile pia kuhakikisha yai lako linakuwa ni salama. Yai litatagwa ndani, yai litatagwa then litaslide, litakuja huku kwenye slope kwa ajili ya kurahisishwa kukusanya. Kwa hiyo yai lako litakuwa ni leupe nzuri, na kama lina mbegu litachukuliwa, litaenda kuhifadhiwa sehemu salama kwa ajili ya kwenda kupelekwa kwenye mashine kwa ajili ya kwenda kutotolesha vifaranga. Sambamba na hilo pia nipo zinazoziona hizo ni nipo ambayo nipo moja ina uwezo wa kuhudumia kuku watano. Kwa hiyo ni banda ambalo limejengwa katika nadharia ambayo itamrahisishia kuku kuwa comfortable, kuku kuishi ndani ya partitions kwa uhuru wa hali ya juu. Unavyoliona hivi lina vyumba tofauti tofauti, na chumba kimoja kina uwezo wa kuweka kuku 30, kuna vyumba vya kuweka kuku 20, kuna vyumba vya kuweka kuku 50 kutokana na uhitaji wako mwenyewe. Sambamba na hilo, keji yetu hii pia ina uwezo wa kuwa kama brooder.
Hautokuwa na haja tena ya kutengeneza broda kwa sababu kuna matilio ya nyavu ambayo ni ya plastiki rasmi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyayo za kuku vifaranga zilizokuwa laini hazitopata michubuko ya aina yoyote. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sifa za keji zetu, na keji hizi huwezi ukazipata sehemu yoyote, ni Mkulima Smart Initiatives ambapo utakuja kupata huduma hizi kwa kuwa tunao mafundi mahiri, mafundi hodari, mafundi wenye uzoefu wa kutosha katika kuboresha ujenzi wa mabanda pamoja na keji. Sambamba na hilo pia, utakapokuja Mkulima Smart Initiatives utapewa semina elekezi, nini cha kufanya, utahudumia vipi kuku wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ushauri wa kitaalamu na kupewa kanuni bora za ufugaji wa kuku.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.